Unajua, hapo awali hizi skendo zilikuwa ni kama vile zinavumavuma tu, lakini zilikuwa hazina uhakika, kwa sababu Watanzania ni watunzi wa mambo. Yaani wenyewe wakiona tu kitu kidogo wanakitolea maelezo, we mwisho wa siku kinakuwa kikubwa, wakati ni kitu cha uongo. Kwa hiyo zilikuwa ni skendo skendo tu ambazo zilivuma mitandaoni kwamba kijana wa Alikiba ambaye ni Tommy Flavour amemchukua bwana ambaye ni ex wa Diamond au mchepuko wa Diamond ambaye anaitwa Official Lynn. Ni mrembo kweli kweli ambaye alikuwa na Diamond kwa kipindi kirefu, lakini kisirisiri, na yeye pia anathibitisha hilo kwamba ni kweli Diamond ndo alikuwa mtu wake wa kwanza kumtoa nyumbani na kumleta mjini, akampangia bonge la ghorofa maeneo ya Mbezi Beach kule, mtoto akatulia kule kula upepo wa bahari, au sio? Na baadaye Diamond akaanza kumshughulikia kumjengea nyumba yake, kwa sababu huyu mrembo anadai kwamba kipindi yupo na Diamond design kama alikuwa anachukua pesa alafu anajenga nyumba yake mwenyewe. Na baadaye Diamond alikuja kujua kwamba Official Lynn ambaye ni mpenzi wake wa kisirisiri anajenga nyumba yake. So Diamond akaamua kusimamia ile show, akajenga nyumba na hadi sasa hivi ikamalizika. So I don't know kwa nini huyu mrembo hataki kuhamia kwenye ile nyumba, kwa sababu hadi sasa hivi kuna skendo skendo kwamba amepanga, na kwenye ile nyumba ya kwanza ambayo alikuwa amepanga alifukuzwa kwa sababu ya kukosa kodi, na akaja kutuonesha kwamba ile nyumba ya kwanza amefukuzwa, lakini amehamia kwenye nyumba nzuri na kali kuliko hata ile ya kwanza. Kwa hiyo wengine wanaamini kwamba mrembo huyu anaishi kwa kudanga, kwamba yeye bwana anadeti na wanaume wenye pesa na nini, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba yupo na kijana wa Alikiba, na yeye si mwingine bali ni Tommy Flavour. Sasa huyu Tommy Flavour ni msanii ambaye kasainiwa hivi karibuni katika record label ya Kings Music baada ya kujiondoa au baada ya wale wasanii wawili kujitoa pale, ambaye ni Killy pamoja na Cheed, au sio? Huyu Tommy Flavour akaonekana kutambulishwa pale. Sasa hivi video ambazo zinasambaa na zimethibitisha kabisa kwamba wawili hawa wapo pamoja, manake huyu Tommy Flavour ameamua kuchukua mpenzi wa kakake, manake Diamond ni kama vile kakake kwenye mziki na umri pia. Kwa sababu Tommy Flavour anaonekana ni mdogo sana na Official Lynn anaonekana hapa ni amefika, asikiki wala asikii wala ambiwi. Vile vile Tommy Flavour anaonekana ambiwi wala asikii cha mtu, au sio? Kwa hiyo hapa chini naona mwenye huu ukurasa wa Instagram ni Mbea kwanza, alafu ni timu Alikiba. Maanake ni kwamba yeye anamkubali Alikiba na anamfuatilia Alikiba. So hii hapa hivi ni kama vile furaha kwao timu Alikiba kwamba kuona mpenzi wa Diamond amechukuliwa na kijana wa Alikiba. Kwao ni kama vile kuzalilishana fulani hivi. So unajua tena hapa jujuzi hata Alikiba pia ziweza kutokea skendo kwamba anatoka na Hamisa Mobetto. So design kama wote wawili, manake sasa watu ambao wanatoka katika record label moja, bosi pamoja na kijana mtu, wameamua kuchukua warembo ambao walikuwa wanatoka na Chibu na Diamond. Hapa chini akaandika kwamba mnadhani vina muda basi, unamposti posti sijui mainini mainini, mwisho wa siku mnakuja mnaachana. Hii corona ikija kuisha tutaendelea kuwafuatilia tuone kama bado mko pamoja, au sio? Manake so unajua tena Watanzania kuna kamsemo ambako aga wanasema kwamba vina muda basi mtapostiana we, lakini mwisho wa siku mapenzi yenu hayatafika popote. Sasa wanaamini kwamba labda ili penzi la huyu Tommy Flavour pamoja na huyu mrembo ambaye ni Official Lynn ambaye alikuwa ni mrembo wa Diamond, design kama wapo tu kwa muda na wataachana. Na wengine wanasema kwamba wanafanya kazi, lakini kazi zipi sasa? Kwa sababu huyu Official Lynn sidhani kama anaweza akafanya kazi na Tommy Flavour, maybe kuimba, I don't know, labda video vixen, sijui ni nini ambacho kiko nyuma pazia, lakini ni watu ambao wanaonekana wapo pamoja na wanafuraha kweli kweli kuwa pamoja. Sasa ni kipi ambacho kiko nyuma pazia kama sio mapenzi? Na tunajua kabisa hapa Tanzania mwanaume na mwanamke wakifuatana, kinachofuata ni nini, au sio? Naona hapa mwingine anasema kwamba sura kama sufuria la Kisukuma halijui stili waya. Kwamba sura kama sufuria la Kisukuma halijui stili waya. Na unajua mrembo huyu bwana wanasemaga kwamba ni mzuri wa sura, lakini kidogo umbile lake aliko vizuri, au sio? Lakini mdada ambaye ni mzuri bwana. Mambo ya maumbile na nini ni kazi ya Mola, au sio? Wanasema kwamba Official Lynn hajawahi kuachana na Diamond hata siku moja. Yaani ni msichana ambaye waga yupo nyuma pazia siku zote.
Ni kama tu ambavyo waga anadai kwa mwanadada Hamisa Mobetto kwamba ni mwanadada ambaye amefichwa kwenye pochi daima. Yeye hata kuja kujitokeza kwa watu au kwenye public na kusema kwamba yupo katika mahusiano na Diamond. Ataendelea kudeti hivyo hivyo kimya kimya kama ambavyo walideti mpaka wakaja kupata mtoto, au sio? Kwa hiyo hata huyo Official Lynn yeye pia anadai kwamba watu sasa wanadai kwamba yeye pia yuko nyuma ya pazia daima na ataendelea kuwa nyuma pazia daima. Hata haya mambo ambayo tunaona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, mara oh anatoka sijui na Tommy Flavour Alikiba, anatoka sijui na nani, ni mauzauza tu, lakini yeye ni mchepuko wa Diamond daima. Sasa haya maneno sijui ni ya kweli, sijui ni wambea tu anatunga, I don't know. Lakini kuna mwingine hapa anasema kwamba hayanaga nyota, anasema kwamba hanaga nyota huyu dada, hata umfanyie nini, kwanza kanibroko na shape lake baya kama kabati la Mchina. Kwamba huyu mdada hanaga nyota, yeye kazi yake ni kubroko watu tu. Kuna mwingine akasema kwamba sasa sijui yuko wapi, anataka zile milioni 20 za fasta apewe yeye, au wanawake wa bongo bwana, mbwembwe nyingi afu wanananiliwi nini kisimpo simpo, au sio? Ya maana yake ni kwamba mbwembwe nyingi lakini wana naniliwi na nini, nadhani mnanielewa eh? Ya kisimpo simpo. Unajua tena watu wanaandika matusi kweli kweli. So inavyoonekana ni kwamba wapo katika mahusiano na Tommy Flavour ameamua kuthibitisha rasmi kwamba yupo na mrembo huyo katika mahusiano. Sasa sijui ni nini ambacho kinaendelea kati ya Tommy Flavour pamoja na Official Lynn, lakini watu wengi wanasema kwamba ni watu ambao wapo katika mahusiano kwa sababu mapicha picha yamezidi, videos zimezidi na wapo pamoja muda wote. Yani Official Lynn huwezi ukamkuta amekaa peke yake bila Tommy Flavour, na Tommy Flavour huwezi ukamkuta amekaa peke yake bila Official Lynn. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba timu ya Alikiba inaamua sasa au imeamua kuingilia timu ya Diamond kwa sababu ya warembo ambao sasa hivi inasikika sikika kwamba wanatoka na Alikiba, wanatoka na Tommy Flavour, ni wale wale warembo ambao Diamond Platnumz alikuwa nao katika mahusiano kipindi cha nyuma, au sio? Ya, unakumbuka kipindi kile ambapo Diamond anafanya pale interview pale Wasafi, aliweza kusema kwamba hivi kipindi huyu Alikiba anaenda kushoot video na mzazi mwenzako ambaye ni Hamisa Mobetto, ulipata taarifa kweli? Diamond alisema kwamba aliagwa, yani huyu mrembo ambaye ni Hamisa Mobetto alimuaga Diamond kabla ya kwenda kufanya hiyo video na Alikiba, lakini Hamisa Mobetto alikuja kukanusha na kusema kwamba mimi kama shabiki wa Hamisa Mobetto nauliza tu, hivi ni kweli Hamisa Mobetto aliomba ruhusa kabla ya kwenda kushoot? Maanake ni kwamba hilo jibu au hiyo caption ilizua gumzo na watu wakasema oho, kumbe mrembo huyu bwana hata kuomba ruhusa wala nini, alichapa mwendo yeye kama yeye, na ndio maana hata views waliposhuka wa Alikiba alionekana na Hamisa Mobetto kuandika caption ndefu sana ambayo watafasiri wa mambo walisema kwamba hiyo caption inamlenga moja kwa moja mzazi mwenzake ambaye ni Diamond. I say mambo ni mengi sana, mambo ni mengi mno. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.